Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na swala zima linalofungamana na afya, na hapa studioni kwa hivi sasa nakaribisha Millicent Kagonga ambaye ni mgonjwa wa saratani. Tutakuwa tunazungumza sana kuhusiana na changamoto anazopitia na pia vile vile Tabu Charles, mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo, ambao pia wao wanakuwa na vikao vingi tu ambavyo vinajadili masuala ya afya, na huenda wakawa wana maoni ya kuangalia ni mustakabali upi ambao ama ni njia zipi ambazo zikiandamwa huenda tukapata nchi ambayo afya itakuwa imeimarika na inazingatiwa kikamilifu. Na nije kwako kwanza, Millicent Kagonga. Kwa mtu ambaye ana hajauguza mtu mwenye saratani, huona kwamba kuuguza saratani ni rahisi, ilhali kwamba ni kazi ngumu kisaikolojia na pia kihali na mali. Utuambie wewe kwanza, saratani ambayo inakuhangaisha ni ipi na safari yako imekuwaje?
Asante sana Rashid. Safari yangu imekuwa na changamoto, imekuwa na panda shuka nyingi, na kutibu saratani si mchezo. Pengine mtazamaji anaweza nitazama aone niko healthy, lakini zingine ni madawa tu.
Lakini uko healthy.
Ni madawa tu.
Nasema kongole kidogo, uko healthy. Yaani una madawa lakini uko healthy.
Asante. Lakini zile dawa tunapewa ziko na a lot of steroids.
Naam.
Kwa hivyo mara mingi ukipatikana na mwenye anapigana na saratani ya njia ya uzazi, mimi napigana na saratani ya njia ya uzazi ama ya prostate cancer kwa mwanaume, mara mingi dawa zinaleta tu mwili hata kama hutaki. Na kutibu saratani, mimi nimetibiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, kumaanisha mimi ni Mkenya wa kawaida. Na kutibu saratani kama Mkenya wa kawaida wakati huu imekuwa kama donda sugu, wakati huu imekuwa kama machozi, wakati huu hata mimi ninahofia kuendelea ku create awareness yenye nilikuwa nina create kule nje, kwa sababu wakati una create, unapata una create awareness kule nje, unapata watu wanakukujia na maswali mengi. Nimeenda hospitalini sijahudumiwa, ninajua mtu mwenye ako na ugonjwa wa saratani na hajatibiwa, tunaweza msaidia vipi? Inabidi kidogo inakuwa ngumu kwangu. Kwa hivyo kutibu saratani, it is not a walk in the park. Unahitaji gharama ya fedha, unahitaji kisaikolojia, unahitaji watu wenye watakushikilia mkono, watatembea na wewe, unahitaji pia watu ambao watakusikiza na wataweka mambo hadharani jinsi yalivyo. Kwa hivyo si jambo rahisi kabisa.
Na labda pengine kutuambia, umesema kwamba una saratani ya njia ya uzazi, uligundua mwaka gani? Uligundua ikiwa katika stage gani? Na sasa hivi hali ikoje kwa mtazamaji anayekutizama?
Kwa minajili ya mtazamaji ambaye ananitazama, ningependa kuanzia nyuma kidogo, kwa sababu wakati huu kuna kidogo hii HPV vaccine ambao watoto wasichana wanapata kwa sababu ya kuzuia saratani ya mlango wa uzazi. Kwa hivyo nikisema naanzia hapo nyuma kidogo, namaanisha kwamba nikiwa na miaka 14 nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza, na nikiwa na miaka 20 nilikuwa nimezaa watoto watatu tayari.
Naam.
Na katika hiyo hali ndio nilianza kuona unyevunyevu usiokuwa wa kawaida.
Naam.
Na wakati huo ndio nilinyamaza kwa sababu ya ile mambo ambayo tulikuwa tunaongea kule kwa mtaa. Wewe huwezi pata saratani, saratani imetengenezwa kwa mtu fulani, na wewe bado ni mdogo. Kwa hivyo ilinichukua muda wa miaka 5 ndio mimi kwenda hospitalini. Na 2015 ndio niligunduliwa ya kwamba niko na saratani ya mlango wa uzazi, lakini matibabu niliyafanya 2017. Na wakati nilifanya matibabu yangu kulikuwa na panda shuka nyingi, kulikuwa na shida ya kuongezwa damu, kulikuwa na shida ya kupata pesa ya blood work. Nashukuru Mungu kidogo wakati huo insurance NHIF, kwa wakati wa insurance ilikuwa inalipa hata tuseme ilikuwa inalipa vizuri matibabu, na mimi nilikuwa tu nilipe blood works. Na wakati nilifanyiwa matibabu yangu pale Kenyatta, watu wenye walinisaidia sana ni wagonjwa wenzangu, ndio walinitia moyo. Wakati mwingine sikuwa hata na nauli ya kukuja kwenye ninaishi, nilikuwa nalala pale kwa corridors 2017. Na wao walikuwa wananiletea chakula, wengine wananiongelesha. Ndiposa saa hizi hata wakati naendelea kusurvive saratani ya mlango uzazi, najipatia tumaini ya kuendelea kutia watu wengine moyo, kwa sababu singependa mtu mwingine apitie kile ambacho nilipitia.
Naam, na tuna imani kwamba Mungu atakuwezesha sana zaidi na umekuwa jasiri katika safari hiyo.
Asante.
Na imani kwamba hata kuzungumza kwako na kuonekana kwako na tabasamu lako linamtia moyo mtu ambaye anatizama kule nyumbani, ambaye mtu wake, jamaa yake ama yeye mwenyewe labda pengine amepatikana akiwa na saratani ya aina yoyote. Tabu Charles kama mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo, huyu ni changamoto ya saratani ni mojawapo ya changamoto ambayo inaathiri watu wengi sana, na Wakenya wanacholilia ni kwamba afya bora ikiwepo basi maisha bora yatapatikana. Walizungumziaje?
Kwanza asante kwa mwaliko huu. Lisemalo lipo kama halipo laja. Mimi kama mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo Tabu Charles, nimekuwa na hawa wagonjwa wa saratani na hata ukimwi na masuala ya matibabu ya wagonjwa nchini. Tumekuwa tukizifuatilia hata kutembelea Kenyatta na kuona madaktari. Kusema ukweli, shida ambayo tuko nayo ni mpangilio. Madaktari ni wasomi, wako tayari kufanya kazi yao, lakini uongozi wetu ndio umefifia. Uongozi wetu haijatia maanani kuona kwamba ni vipi tunahudumia watu wetu. Unaona kwamba wagonjwa wako, mahospitali ziko. Nimeona hapa waziri akieleza kwamba kuna ile level 3, level 2. Ukiona hizo watu wanazikwepa ni kwamba hakuna huduma kule. Maanake huduma ukikuwa mzuri pale mashinani, watu watakimbia kule juu.
Nataka uje utufafanue, na natengeza sauti yako kidogo ili uweze kutufafanulia kwa kina zaidi. Alikuwa anakuja kueleza, maanake amemsikia waziri na alikuwa anajaribu kuweza kufafanua vipi itakuwa. Mtazamaji, kuna maswali mengi ilikuwa kwa yamekuja, kuna maoni mengi ambayo ilikuwa kwa yamekuja. Na kumbuka afya ndio kila kitu. Hivyo basi hapa tunatarajia muda wote kutoka sasa ili tujue, tupate hali halisi. Unajua ukijua mtu ambaye kuna kitu fulani kimemsibu, itakupa nafasi ya kuweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kumshughulikia. Kwa hiyo ulikuwa unasema kwamba umeweza kumsikia waziri akizungumza kuhusu masuala ya level 5 na halikadhalika na umuhimu wa kuimarisha hospitali zetu kule mashinani, lakini kidogo ulikuwa kwa sauti inatusumbua, lakini sasa hivi iko sawa, unaweza jieleza
Nilikuwa najaribu kueleza kwamba waziri ameongea vyema, lakini ukiona watu wanahepa zile hospitali za mashinani wakienda za juu, manake pale hakuna huduma, ama kama kuna wale wafanyikazi lakini hakuna zile madawa, ndiposa watu wanaenda hiyo level ya juu. Na ukiangalia sana, lazima tuheshimiane kiinchi na tueleze mambo kwa ukweli ikifika upande wa watu wanaougua. Kama wewe hujaugua ndo utaongea. Manake mimi nishakuwa na mzazi ama mjomba wangu, mmoja wa wajomba wangu ambao alikuwa anaugua hata kansa, na nilikuwa naye hapa Nairobi, na alikuwa nimemkodeshea nyumba mjini, anaenda Kenyatta akirudi. Unaona? Na ukiona vile matatizo iko hapo juu Kenyatta, wewe mwenyewe utajihurumia kama nchi. Ilibidi tutoke tuingie kwa private section ambapo pia ni expensive kabisa. Ukiangalia haya magonjwa, kama tungekuwa na mipangilio na watu wenye utu na viongozi wenye heshima kwa uongozi wao, hatungekuwa na hizi mashida na watu wangepata huduma ya usawa. Manake kwa nini sisi kama nchi madawa hazipatikani ama madaktari wanaenda migomo? Tayari kama wasomo wanaenda migomo, wasomi ndio wanaenda migomo, wajinga wataenda wapi? Inafaa sisi kama nchi tuheshimu wasomi wetu, alafu tuheshimu madaktari wetu, tuheshimu wale ambao wanafanya huduma za kiafya. Na tukiangalia kanuni za afya ambayo tunasema kwamba kuna watu tumeweka pale mashinani ambao wanatembelea manyumba kwa manyumba kuangalia wagonjwa, ni vyema sana kuweka watu kama hao. Na je, mnawalipa? Na kama mnawalipa, mnawalipa pesa ngapi? Maanake utamu wa kazi pia ni pesa. Kama daktari mwenyewe ndiye anagoma, profesa mwenyewe ndiye anagoma, sasa yule mtu wa mashinani atalipwa pesa ngapi? Anagoma juu ya nini? Juu ya fedha, masuala ya kikazi. Na wale wanawako pale wamebeba zile vidude, lakini kazi hazitimizwi. Maanake utamu wa kazi ni pesa, na wagonjwa wako wanaumia. Lakini sasa wagonjwa walilie nani? Sisi kama wabunge wa Wazalendo tumekuwa na vikao na hata wazee ambao tunakaa nao, tunawauliza wale waliostaafu, wale walikuwa wanafanya hata kazi kwa serikalini, wakikuelezea vile serikali ilikuwa miaka zilizopita za chini, miaka 80 za chini, utaona kwamba kuna mambo tofauti. Hapa saizi tuna mijengo lakini hakuna matibabu na hakuna huduma. Na kama kuna huduma ni kwa huduma kwa wale wanaweza toa pesa.
peke yake. Nataka nimlete dada yangu hapa uweze kutueleza safari yako, maana unasema kwamba wewe ni mtu ambaye ulipitia Kenyatta na kadhalika. Hii hali anayoizungumzia kwamba wagonjwa wanapitia njia nzito kuweza kusaidika, yako ilikuwaje? Na unadhani ni kitu gani ungependa kirekebishwe ndio wale ambao wanakwenda hospitali hiyo na hospitali nyinginezo wapate tiba kama anavyozungumza mwenyekiti hapa?
Kwanza hilo swali linanifanya na kuwa na huzuni sana ndani ya moyo wangu.
Kwa sababu mimi nikipata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta, changamoto ilikuwa hizo kupiga maraundi na kutafuta vile utawekewa stamp, na pia waiting period ilikuwa at least ndefu. Lakini saa hizi kando na mimi kuwa anayepigana ama cervical cancer survivor, ninaongoza kikundi ambacho kinaitwa Symbol of Hope Warriors, na wagonjwa wote wenye wako na shida mbalimbali tunakutana mahali pale. Kwa saa hizi nikiongea wakati huu, kila mgonjwa akienda hospitalini anaambiwa hakuna dawa. Kila mgonjwa. Saa hizi kuna wagonjwa wengi wenye nilitia moyo, nikienda ninawaambia mimi ndio huyu, nikiwaonesha picha zangu za zamani na picha za saizi. Na kitu kizuri kabisa, sijahama pale mahali penye nilikuwa nikienda hospitali. Unapata wengine wanashuhudia wanasema tulimuona na saizi tunamuona. Kwa hivyo jikaze ukaenda hospitali. Inarudi inakugeukia, kwa sababu yule mgonjwa ambaye ulimwambia jikaze aende hospitalini, akifika pale hospitalini wakati huu anaambiwa hakuna dawa. Akifika pale hospitalini anaambiwa system haifanyi. Lakini mimi saizi tunakaa chini tunajiuliza, mbona hakuna dawa katika hospitali? Nimesikia CS akiongea hapo na ukamuuliza swali, pesa ziko? Akasema pesa ziko kwa upande wa madawa. Mbona watu wanakufa? Na kama ni system yenye inabadilishwa kutoka NHIF kukuja kwa SHA, mbona inakuja inatu affect sisi? Mbona inafanya wazazi wetu wanapotea? Mimi kama Millicent, mimi ni single mother, na bado hata baada ya kufanya matibabu lazima niendelee kwenda zile review. Kila wakati lazima niende nikaangaliwe saratani bado iko ama imefika kiwango gani, kwa sababu mimi nilikuwa diagnosed saratani ikiwa advance. Kwa hivyo lazima niende hospitalini kila wakati kuangaliwa. Nikiwa na uvimbe lazima nikimbie pale hospitali. Na ni jambo la kushangaza wakati ninafika pale hospitali nikijua kwamba ninafaa kwenda kuangaliwa, inakuwa ngumu kwa sababu hakuna dawa yenye ninafaa kupewa hata ya kuondoa hiyo makali, na pia tena hizo test zenye ninafaa kufanyiwa naambiwa system haifanyi. Tutakimbilia wapi wakati huu? Kiangalia hata kwa kikundi tulikuwa na
Kwa wale unaokutana nao kikundini wanakuambia hali ni ngumu.
wakati huu hata mtu aende kama saizi mtu wale wenye wananiona najua wanatazama na wanapigana na saratani, comment hapo wenye wanatibiwa sahii, kuna hospitali KU hakuna madawa, hakuna kabisa, hakuna madawa. Madawa ya saratani nayo hakuna. Katika hospitali zetu za umma hakuna madawa. Kuna mtu alikuwa diagnosed na ovarian cancer juzi, mama wa miaka 70 hawezi enda hospitali kwa sababu hakuna madawa. Na hapo ndiye amekwama na ameambiwa uko na ovarian cancer advanced stage. Ananikujia mimi kama Millicent, nitamsaidia vipi?
Na mtazamaji, nafikiri unapata hali halisi ya jinsi mambo yalivyo. Anasema sehemu zipo ambazo zimetengwa makususi, lakini matibabu katika sehemu hizo ndio ambazo kidogo ndio changamoto, na inaibua maswali mengi, inaibua maswali mengi kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ambavyo ongezeko la watu ambao wana saratani linaongezeka, ungetarajia kwamba tuweze kuona kwamba kuna jitihada ambazo zinapatikana kule.
Sana
Waziri amesema kwamba hata kuna baadhi ya madawa ambayo yatakuwa yanapunguzwa bei yake ili kusaidia watu wanaopambana na saratani hii kuweza kukabiliana na dawa na kupata dawa hizo na kukabiliana na makali ya saratani. Na inaonyesha kwamba bado tuna hatua nyingi za kupiga kama taifa.
kabisa.
Tunaanzia wapi? Kwa wale ambao umesema mmekutana na watu ambao walikuwa serikalini, wengine walifanya majukumu haya wakati wa nyuma, wanadhani njia bora ni ipi?
Njia bora kwanza tuwe na budget ambayo inaangalia mambo ya afya na ile fedha ambayo imetengwa itumike kimakini, isikuwe ni ya kunufaisha watu wengine kama viongozi. Ya pili, nizakumbuka wakati ambayo huyo baba mdogo alikuwa akiugua saratani ya wanaita kogosho. Nilikuwa nanunua dawa pale, ilikuwa mwaka wa 2020. Nilikuwa nanunua dawa pale ya shindano, ile ya shindano ya kudungwa baada ya miezi 3. Alikuwa anadungwa dawa yenyewe ilikuwa inaenda kama 19,500. Na unadungwa mara moja, baada ya mwezi 3 unarudi. Ndugu yangu, ukienda Kenyatta kwa masuala ya kansa, Baada ya hiyo mwezi 3 unaanza kufanyiwa ile test, kuanzia blood test, hizo test zote. Hizo test gharama yake inaenda kama zaidi ya tena elfu kama 15 na ujue huyu ni mgonjwa ambaye analala kwa hoteli. Akishalala pale kwa hoteli kwa hiyo muda ya wiki 2 ndiye apigwe shindano yake na arudi nyumbani. Sasa unaona hiyo gharama yote kama familia ama kama wapendwa inakuwaga changamoto sana, kulingana pia na hali za mashule za watoto na nini na nini. Na mimi ningependekeza serikali tuwe na utu, manake shida ambayo tuliko nao, viongozi ambao wanafaa kuwa na utu, hao wako na bima ambayo imewashikilia.
Kweli.
Wako na bima, kila mbunge, naweza sema kwa mfano, kila mbunge ana bima ya milioni 10. Na huyu mtu wa kawaida ambaye alipiga kura, yeye hana lolote. Wakienda kuweka budget pale, wanaweka budget ya pesa. Pesa yenyewe haihudumii raia. Ya tatu pia lazima tuweke pesa kwa utafiti. Manake pia lazima tufanye utafiti na tuone kwamba ni vipi tunaweza saidia wagonjwa. Kando na masuala ambayo sisi tumejiangazia, tuangazie pia wale wanadamu wengine mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio ikuwe haki. Si ati wengine ni wangwana ama wengine ndio wanafaa, wengine wanaheshimika kuliko wengine. Mimi ningependekeza serikali iangalie maskini mashinani, iangalie wazee wa nchi hii ambao wamehudumia nchi hii, waheshimike, wapate matibabu, maanake wazee wanaumia. Matibabu na madawa imegharimu, inafanya familia zinakuwa maskini zaidi, na wengine wanatoroka hata familia. Maanake saa zingine umepata Rashid, wewe ndio unafanya kazi peke yake pale, na mapato yako pia ni kidogo. Haya, hali ya ushuru ya sahihi na mapato yako hayo, na tena una mgonjwa, utafanya vipi? Hiyo ni swali. Sisi kama Bunge la Wazalendo tumekerwa sana na mikakati ambayo tunapanga tukutane na hao mawaziri ili tuweke vitu kawaida. Watakupatia tu story, tutakutana, wako busy, wako na shughuli mingi, tutakutana. Makiu, wewe unafanya kazi ya civil duty, hakuna mtu anakulipa wewe, unajaribu kufanya tu ile wema wa nchi yako, unaona. Lakini unapata kwanza zile vikwazo zile umewekewa, unaona, hazikufikishi pale ulili udokeze zile maswala zinazofaa ambazo zinasaidia hawa watu kwa jamii.
Na bila shaka maneno mazito sana ambayo tunayazungumza hivi sasa. Nataka tuende moja kwa moja kwa Enoch Musui ambaye pia anachangia hii mada. Enoch Musui, kama unanipata, karibu sana tuangazie swala zima la afya. Upande wako wananchi wanasemaje?
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Leo tuko hapo Machakos ambapo tuungana na wananchi watueleze kuhusu swala zima la Wizara ya Afya katika kaunti ya Machakos na Kenya kwa ujumla. Wacha tusikie wananchi wana yapi ya kusema. Karibu, naanze na jina.
Kwa jina naitwa Faith Ndunge, mkaaji wa Machakos na mwanaharakati. Health is a fundamental right to every other person. Kila nauliza serikali ni what changed NHIF na hii SHA? What is the difference? Kama NHIF ilikuwa na shida, kwa nini amungechukua what is good kwa SHA na NHIF ikae? Kwa sababu tunaona kuna mambo mengi. Tena health imekuwa very expensive. What is really not going right in our country? Why should we take somebody to India akatibiwe hali tuna madaktari tumawaelimisha for 7 good years, which is a very expensive course. Kwangu we are not doing well. Tena hata hizi strike za madaktari, wao ni wao wametushikilia na wanagoma. Tumeona Moi Referral hawaendelei vizuri. What could be wrong? Kiliopo ni serikali, tuangalie vile tutasaidiana na always public participation. Tell us what is wrong in SHA and the advantage. Nenda pale mashinani, watu hawaelewi, alafu tuelekeze vile watu wataendelea na ku register. Asanti.
Kwa majina kwa dakika moja tueleze maoni yako.
Mimi naitwa Daniel Kilonzo, mkazi wa Machakos, kwa Machakos. Na, where we are today, our health sector is in a sorry state. For example, we are now complaining that the US is threatening to stop aiding our healthy and 62 years of independence, and we are still begging superpowers. The government should have put the right things in place so that we move forward. Like we are here in Machakos.
The governor is saying, she's saying she's building a level 6 here. But the level 5 we have is struggling. They have even gone ahead of having a facility, a level 3 facility in a level 5 hospital. Are we progressing or we are retrogressing? We are wondering as Kenyans, and people, we are also not comfortable with the way things are at the moment. Watu wanakufa, facility ya madawa hakuna, hii strike ya madaktari imekuwa persistent, and we are worried as Kenyans. We need the government to come in and do something tangible. We should not be begging superpowers to support us as at the moment. Thank you.
Kwa dakika moja kwa majina, alafu tueleze maoni yako.
Kwa majina naitwa Bernard Chalo, mimi ni mkaaji, mfanyibiashara na mwanaharakati katika mji wa Machakos. Jambo nataka kusema juu ya afya ni kwamba kufikia sasa sioni progress yoyote kwa afya, na ile jambo ilinisikitisha sana ni kuona ma MP wetu wakisema hata hawaelewi na SHA na SHI, na nikauliza wao ndio waliipitisha itumike na wananchi na hawaelewi, wananchi wataelewa kivipi? Ile jambo ingine ni kusema ya kwamba hapa Machakos kuna wakati nilipeleka mgonjwa alikuwa na cancer, unfortunately amepass, lakini imechukua siku 27 kufahamu ugonjwa wake na kuwekwa katika matibabu. Nataka kujua jambo moja, kama Kenya tunaendelea hivyo na tunaona corruption, watu wakiiba pesa nyingi, watu wakiwa na pesa mingi, na hata serikali kipado ni watu ambao wamefungwa kwa sababu ya kuiba pesa. Tunaendelea hivyo mpaka lini? Kwa hivyo hili jambo nataka kusema ni moja, afya haiendelei vizuri, na mimi nataka kuomba wananchi ya kwamba ni wakati utafika tuamue njia ya kupitia, si tuamuliwe. Asante.
Naam, Nimrod, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka la Machakos. Kwa sasa wacha nikurudishe studio tusikie mengi kutoka kwa wale wako hapo. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Musui kwa wananchi ambao wamezungumza, na inaonekana kwamba tuna kibarua kiasi cha kuhakikisha kwamba waziri atembee aende kule mashinani na aone hali ilivyo, ili wananchi waweze kupata ule usaidizi ambao wanahitaji. Ni kwamba mashinani hali ni tofauti, na hivyo basi wangependa waziri awe na tamaduni ya kutembea ye mwenyewe katika zile ziara za kushtukiza ili apate hali halisi ya jinsi mambo ambavyo yanaendelea. Amezungumza mengi hapa ndugu yangu Tabu Charles, mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo, na ikaja kwako pia nitakuuliza swali moja, ni kwamba unadhani maanake hapa tunazungumza kuhusu masuala ya screening kwanza, ambayo ndio muhimu zaidi, alafu kinachofuata baada ya screening. Na waziri amesema pia kuna wananchi wengi pia ambao yale masuala ya screening pia hawapendi kuyafanya kwa sababu moja ama nyingine. Kwa wewe ambaye umekuwa katika hii safari na umejifunza ya kujifunza, unaweza kumshauri nini Mkenya anayetizama, iwe ana saratani au hana saratani?
Vile nilisema hapo awali, imefika mahali ninaogopa kuambia Wakenya wakaende kufanyiwa screening, kwa sababu watakapofanyiwa screening kuna bado test zingine zenye wanafaa kufanya. Wacha tukaongelelee swala la saratani ya mlango wa uzazi kwa sababu hiyo ndio ninapigana. Kumekuwa na screenings zimekuwa zikifanyika. Wakenya hawajakataa kwenda kufanyiwa screening. Ni ujumbe hawajaambiwa umuhimu wa kwenda kufanyiwa screening. Na wakati wanaendelea kuambiwa ujumbe wakati wa kwenda kufanyiwa screening, kuna wakati tumekuwa tukifanya medical camps, au watu wenye wanafanya free cervical cancer screening wanakuanga overwhelmed juu watu huwa wanakuja wengi. Lakini kwa sasa hata tumekuwa na event on Saturday pale katika hospitali ya Mama Margaret Hospital. Hiyo hospitali watu wakikuja kufanya screening, kwanza kupata hizo speculum zenyewe za screening ni shida. Mpaka kuna daktari mmoja aliniambia, unajua hata saa hizi hadi unasikia hospitali kadhaa zinaomba speculum za kufanyia uchunguzi wa saratani ya mlango wa uzazi. Sasa hata nikikuja niambie watu waende wafanyiwe screening, wataenda kufanyiwa, watafanyiwa vipi ilhali hizo hospitali hazina speculum, ilhali hizo hospitali hazina vifaa za kufanya hiyo screening. Kwa hivyo Tunapoendelea kuhamasisha wananchi, ni vyema pia tujue hizo vifaa ziko pale hospitalini na mwananchi anaweza zi access aweze kufanyiwa screening. Kwa hivyo kwa ile muda ambao nimekuwa nikitembea kwa mtaa, kwa community huko ndani kwenye ninaishi ndani ndani, watu hawajakataa kwenda screening. Hizo vifaa haziko mara mingi hospitalini.
Vifaa hakuna hospitalini. Ndio mojawapo ya changamoto ambayo anaizungumzia. Kwa anasema kwamba cha msingi ni kwamba serikali ihakikishe kwamba kuna vifaa vya kutosha.
Kunazo. Na kitambo tulikuwa tunasema free cervical cancer screening. Wakati huu pia ukitaka kufanyiwa screening ukiwa na lazima ulipe pesa kidogo ndio uweze kufanyiwa screening.
Kwa hiyo bado tuna kibarua.
Bado tuko na kibarua.
Siseme kwa hali hiyo huwa mnapeana matumaini gani mnapokuwa mmekutana?
Sisi wenyewe wale ambao tunapigana saratani tofauti tofauti tumekuwa tukitiana moyo mara mingi, tukiambiana ni vyema uende hospitalini, ni vyema ufuatilie matibabu yako vizuri, ni vyema ujiangalie wakati ujijue, kwa sababu wakati unapatikana saratani mwili inabadilika, mwili yako haiko kama ya mtu wa kawaida. Mwili wako sasa umebeba ugonjwa, umebeba hiyo uzito wa matibabu ndani ya mwili. Kwa hivyo tunaambia wale ambao wanapigana saratani wajiangalie zaidi ya yote, waendelee kwenda hospitali. Lakini wakati huu mara mingi tukikutana, Rashid, nakwambia tunalia. Kwa nini? Kwa sababu ni uchungu sana. Unasikia mmoja wetu amepoteza safari ama amepoteza battle kwa sababu hakupata dawa hospitalini. Ni uchungu sana unaposikia mwenzenu mwenye mlikuwa naye kwa mkutano wakati huu, wakati wenye unafuata, wakati mnakutana hamko pamoja na yeye, kwa sababu wakati alienda hospitalini aliambiwa system haifanyi. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa machungu ndani ya vikundi, na si kikundi tu yangu peke yake, hadi vikundi zingine zenye ziko na support group. Kuna hata mwingine nilimwambia leo ninataka kuongelelea mambo, naenda Citizen TV nitaongelelea nini? Akaniambia hiyo shashe shisho shu imekuwa Shakahola, saizi ni shifu, saizi ni shisha, ndio sasa tunaangalia. Sasa badala tuangalie umuhimu wa mwananchi. Kwa hivyo unaangalia, unapata kidogo tunaanza kupoteza matumaini. Tunaona ni kama ni sisi hatuhitajiki katika nchi yetu, kwa sababu kama utaenda hospitalini upate hakuna dawa, kama utaenda hospitalini ile insurance yenye ulijua itakusaidia upate haikusaidii. Jambo lingine lenye utafanya ni nini kama single mother ama kama ule mwanaume mwenye anafaa anahitaji kuleta mahitaji ya nyumba, inakuwa ni ngumu sana. Unapata hata wengine wamefika kiwango ya kujitoa uhai kwa sababu wanapata hakuna matumaini katika maisha yao.
Na bila shaka kilio cha haki sana, anasema alivyoambiwa na mwenzake akija huko akaeleza kwamba matumaini ni machache, lakini tuna imani kwamba yanayozungumzwa akifanyiwa kazi, basi mabadiliko yatakuwepo. Yani yale maneno yabadilishwe kwa vitendo, tuna imani takuwa na mazingira bora zaidi. Turudi tuweze kusikia mengi kutoka kwa ndugu zangu ambao niko nao studioni, ili inakuwa kama darasa la wewe kujifunza hapo nyumbani unapokuwa na mtu ambaye ana saratani, nini cha kumwambia, kipi cha kutokumwambia, na panapokuwa na changamoto ni yapi ambayo utampa angalau yamjengee matumaini zaidi. Manake usipomjengea matumaini inakuwa pia ile tiba yake ni ya kubahatisha. Mengi baada ya muda usio mrefu.